Sasa tunaambiwa na tunafahamu mahali popote kwenye kitu watu wanataka iko kitu, na kuna msemo unasema alalaye usimwamshe, ukimwamsha utalala wewe. Sasa tunataka tuamke, sema amina. Mwambie jirani yako tunaamka. Na ujumbe huu uwafikie wanasiasa wote wa Afrika, wajue kwamba tuna bara zuri sana ambalo lina uti wa mgongo, sio tu wa kushughulika na mambo ya kisiasa, lakini Afrika ina uti wa mgongo kushughulika na mambo ya kiroho ya kidunia. Sema kidunia. Umeelewa? Sisi tunaweza kuwa ndio wahubiri tutakawaambia Wachina wapige magoti watubu, tutakawaambia Wahindi wapige magoti watubu, tukawaambia wazungu wapige magoti watubu, kwa sababu tuna huo uti wa mgongo. Na unasema mchungaji anasema nini? Ndio, kwa sababu aliyebeba msalaba, aliyempokea Yesu msalaba sio mzungu wala sio Mchina wala sio Mhindi. Aliyekuwa na uti wa mgongo ambaye alikuwa anatokea mashambani kulima anaitwa Simoni Mkirene, anatokea hapo Libya. Kutoka mji wa Kirene kwenda mpaka Yerusalemu ni kilomita 1837. Simoni alitembea kutoka Libya mpaka Yerusalemu kusudi akamsaidia Yesu msalaba. Nataka nikwambie, mwambie jirani yako tuna uti wa mgongo. Kwa hiyo wanapotutisha na kutuambia sijui wanataka kuiangamiza Afrika kwa corona, hawatafanikiwa. Nasema hawatafanikiwa. Sisi ndio wasaidizi wa wokovu, sema amina. Sisi ndio wasaidizi wa wokovu, sema amina. Tuna uti wa mgongo. Mimi nashangaa tu eti mpaka leo Afrika inasuasua, eti nchi 54 zinasuasua kuwa na chanjo yao. Kama chanjo ni lazima, nchi 54 mnakosaje fedha za kununua hivyo vinavyoitwa vitu vya maabara, tukawa na chanjo yetu ya Kiafrika? Tunashindwa wapi? Watu ambao wamemsaidia Yesu msalaba kukamilisha wokovu wanashindwa kujiorganize, wanashindwa kujikusanya na kusema lete limao, lete pilipili kichaa, lete chumvi, lete kitunguu chekundu, tengeneza chanjo ya Kiafrika. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa nchi kama Tanzania tuko watu milioni 60. Hata tukichanga elfu kumi kumi hatutakosa hela. Wanasayansi wako wapi? Wasomi wa Kiafrika wenye uti wa mgongo. Ndio tunasema teknolojia iko juu, kwa hiyo chanjo imepatikana wapi? Marekani. Inaitwa si fulani. Chanjo nyingine wapi? Nisikilize, wazee mko wapi? Viongozi wa Kiafrika wako wapi? Wasomi kama kina Ben Carson, hata kama ni Marekani kila na ngozi nyeusi. Na mwenye ngozi nyeusi yoyote asijidanganye, ni Mwafrika tu. Sema amina. Hata kama umezaliwa Washington, wewe ni Mwafrika tu. Na wenzako kule wanakujua wewe ni Mwafrika. Mimi sijui Afrika, hujui Afrika sababu zako ulikotokea. Wewe ngozi nyeusi umepata wapi? Umepata wapi? Leo Afrika kuna manchi yana watu milioni 100, yana watu milioni 200, yana watu milioni 70. Tunasinyaa, tunapata baridi, hatujui cha kufanya. Hiyo roho ya kutokujua cha kufanya naikemea kwa jina la Yesu. Nasema naikemea kwa jina la Yesu. Hili ndio bara la ukombozi. Hili ndio bara ambalo lilimhifadhi Yesu asiuawe na Herode. Sema amina. Wagiriki walitaka kumuua Yesu, Warumi walitaka kumuua Yesu, Wayahudi watu weupe walitaka kumuua Yesu, lakini Afrika ikasema mlete huku. Na Mungu anazo hizo taarifa, rekodi ipo. Leo unataka kutuambia nini? Tumejaa wasiwasi, tumejaa woga, tumejaa kihoro. Ni kama watu ambao tunashindwa kujitambua. Tunashindwaje kujitambua? Watu tuliobeba msalaba mpaka Calvary. Tuna uti wa mgongo. Huu wokovu unaouona hapa duniani, Afrika tumeushiriki kwa 50%. Yesu akiwa amechoka, amepigwa mijeledi, anatoka damu, watu weupe wote Msalaba. Na sio kwamba hawakumsaidia kwa sababu walikuwa hawataki, hawana nguvu ya kubeba msalaba. Msalaba unamhitaji mkulima. Sema amina. Nasema msalaba unamhitaji mkulima. Tena sio mkulima wa trekta, sio mkulima, sio wa pawatila, mkulima wa mkono. Maandiko yanasema Simoni Mkirene alikuwa anafanya vibarua huko mashambani, alipoibuka akaonekana mtu wa miraba minne, wakasema huyu anaweza kumsaidia. Simoni akasema weke begani. Yeye ndiye alikuwa anamfariji Yesu, anamwambia usijali, kazi inamalizika hivi karibuni. Akabeba msalaba, akautupa njiani, akaufikisha mpaka Golgotha. Mwambie jirani yako, tutawafikisha wanadamu mbinguni.